Ngoma ya Lexsil inaenda kufika 100K views. Lakini kuna kitu moja inanibamba sana na vile hii ngoma imesonga. Lexsil hajatumia clout. Lexsil hajakuja akatuambia mamake amemeza jembe akatapika. Lexsil hajachukua relationship yake akajaribu kusukuma nayo ngoma z. Lexsil aliingia studio akafanya ile kazi anaweza, producer akafanya kazi anaweza, video director akafanya kazi anaweza, na ngoma ikatokea ni ngoma ya kiPDG. Na hii ni kitu nimekuwa nikisema sana. In fact, nilikuwa nikiongea hiyo story ni last month ama ni last month but one. Wasanii kutumia mabibi zao, yani ni sad sana. Msanii wa Kenya anatumia hadi ndoa yake kusukuma ngoma. Oh, tumeachana na nani na bibi yangu. Oh, si mnajua vile Charlie Chaplin na Mshale Boy. Na kitu sad sana ni Charlie Chaplin na Mshale Boy ni kitu wamekuwa wakifanya time and time again. Sa ile Mshale Boy ametoa ngoma, yeah, anatoa vitu, anaandika vitu kwa Instagram zile zinafanya tunafikiria wameachana na Charlie Chaplin. Alafu saa Charlie Chaplin akitoa ngoma anatoa vitu zinaonyesha ni kama ameachana na Mshale Boy. Mara Mshale Boy anaimba juu ya side chick. Yani unajua pia kama msanii ukishafika level fulani kuna ngoma zingine hufai kuimba. Wewe unashangaa kwani inspiration yako inatoka wapi? Because msanii huimba vitu ziko kwa kichwa. So wewe ufikiria mambo ya side chick ama wewe uswagana nje. Sasa mimi ushangaa Charlie Chaplin unataka kuacha Mshale Boy because kila saa ukitaka kutoa ngoma lazima ukuja na mastand stand zile, oh Charlie nani Mshale Boy amefanya hii na ni sad, lakini mkiangalia hizo ngoma zote hawa si ujaribu kufanya hivyo, hakuna hata moja huenda mahali. Ni ngoma gani mnaweza niambia msanii alirelease akatumia clout sawa, ikasaidia msanii ama hiyo ngoma ikaenda mbali? Hiyo hakuna, zote zuishi hapo, kizuri kiajiuza. Hata muangalie wasanii wa Mayolo, ati Jay-Z anataka kutoa album, anakuja anasema ati wameachana na Beyonce. Unajua tu msanii ni wa ufala, hakuna kitu kama hiyo. Na kitu ingine nimefurahi, hakuna mtu nimetuma aende akaone ngoma ya Lexsil akasema ngoma ya Lexsil ni ya ufala. Unaget? Kila mtu ameenda hapo kusema hiyo ngoma ni poa. Na mimi kitu nataka kusema, endeleeni kusupport Lexsil. Mnajua kitu sad ni nini? Lexsil angekuwa ni msanii wa Nigeria na ametoa ngoma kama hii, sasa angekuwa amepiga views hapa Kenya. Because ngoma ya Lexsil ni kali na ni kizungu, kizungu safi hata kushinda ile kizungu wasanii wa Nigeria wanaimba. Tanzania nawaambianga ni nchi moja imetoa ma one hit wonders ka thao, lakini ma one hit wonders wa TZ wanatoanga ngoma zinaingia Kenya, Wakenya wanaziwatch. Hebu niambie kwanza vile Wakenya walisupport Jay Melody. Wakenya walisupport Jay Melody, anaimbanga na mapua. Career ya Jay Melody ilika 6 months ikaisha. Tunaweza ka hivi tucompare Lexsil na Jay Melody kwa kuimba, hata kwa kuandika, kwa vocals. Jay Melody ni writer, Lexsil ni msanii. Lakini mi husema hakuna kitu yote Wakenya wanaweza niambia nichukue serious because Wakenya wenyewe hawako serious. Tunawezaje pimanisha hata tu Lexsil na Marioo? Ngoma ya Marioo iko na views ngapi? Na unajua hata mtu kama Marioo alioa nani? Aliolewa na huyu mtoto wa Kajala kusukuma career yake. Lexsil hakuna demu yoyote ameendea. The other day Punyeto alikuanga anataka kutoa ngoma ingine ya ufala, Willy Punyeto akatoa, ameishutia kwa ile library. Willy Punyeto ameishia kishoot video kwa hiyo library. Same video, ukiangalia hata hiyo video ya Willy Punyeto nilikuwa naangalia hivi niko confused. But before Willy Punyeto atoe hiyo project, Willy Punyeto ame chase clout na hako kadem kengine kakonda hata akajulikani. Nikashangaa Willy Punyeto, si ungetafuta hata msichana anajulikana. Saa hii ule mtu mimi wacheni niwaambie, nilikuwa naheshimu Willy Punyeto, lakini juzi juzi tu hapa nikaona Willy Punyeto na kale kasichana ka brown kanaitwa nani, kale kalikuanga Mercedes yake ilipata accident, ule sijui alikuwa na date ule mtu sijui ni nani, huyo dem namjua, hmm? Nikadharau Willy Punyeto. Yaani Willy Punyeto ama dem wanakusaidia na nini? Ati wanakusukumia ngoma, hmm? Ni sad sana.
But point yangu, hakuna mtu yoyote hutumia clout anaweza ka relevant kwa industry. Angalieni mtu kama Bahapis, aliangukia akapata platform, lakini hata angetumia hiyo platform yake kufanya vitu za ufala ufala zile ufanya, lakini nini Bahapis alifanya? Kazi ya Bahapis ni clout, clout, clout. Na hiyo ndo kitu nilisema lazima iishe kwa hii industry yetu, na nashukuru Mungu inaisha. Hakuna msanii ako na akili, yani ni sad sana. Msanii wa Kenya anataka kutoa ngoma, budget natumia wale TikTok dancers, haya na chase clout, alafu nalipa ma page. Lakini anytime utaona msanii ameanza na clout, jua ni ngoma ya ufala. Hakuna ngoma kali yoyote ishai hit imesukumwa na clout. Hakuna, niambieni ngoma gani ishai hit ikakuwa kubwa kubwa imesukumwa na clout. Ngoma inatolewa, kama ni ngoma ya kiPDG inatolewa, marketing inafanywa, na kama ni ya kusonga inasonga. Hizo mambo za uclout ni mambo za ufedule za ushebedu. So mi nashukuru Mungu vile Wakenya mmefanya justice kwa Lexsil, lakini bado sioni. Ingekuwa msanii mwingine, si msanii wetu, angekuwa na views hatari. Shida iko wapi tu kufikisha Lexsil 500,000 views? Niliwaambia 1 million, nimeshuka. Mfikisheni tu ngiriso tano na mpatie 100K subscribers. Mi nawaambia huyu ni kijana tukimsupport vizuri atachanganya hii industry na mziki yake itatufanya sisi kama Wakenya tusikie fiti, because atapanda zile level wasanii wengine tunajua saa hii hawaezi, because Lexsil ni kama saa hii akona mwanzo mpya, lakini unapata bado ma DJ wanacheza mangoma za ufala ufala, tiburukanga, yani ngoma zingine unashangaa. Na hao watu wote wanachezanga hizo ngoma za ufala, excuse yao inakuanga moja, wasanii wa Kenya watoangi ngoma poa. But saa ile wasanii wa Kenya wametoa ngoma poa, hawataki kucheza. Hii kitu inafaa hata kufikia ma DJ. Ama DJ wanafaa kukatazwa. Unaambiwa DJ anafaa kuambiwa kwa mix achague ngoma tano zile si za Kenya ndo acheze. Hizo ngoma zingine zote acheze ngoma za Kenya na asicheze hizi ngoma za ma content creators. Ngoma za Kenya zile poa poa. Afadhali tusikie the same song over and over again kuliko tusikie ngoma za ufala, because ukicheza ngoma za Kenya zile poa, unanipata, na tuseme hizi ndo ngoma za Kenya zinachezwa, hao wasanii wengine wa Kenya wale wanatoa ngoma za ufala watajipush kutoa ngoma poa zichezwe. Ni sad sana, lakini ni fact. Naona mi nashukuru because hata hapa hao watu wote wamesubscribe ya Lexsil, unajua bado tu, yani ni kitu kubwa, ni kitu sikuwa nategemea, so nashukuru. 50.3, tutoeni hiyo point 3, tuwekeni 51, tuwekeni 51. Lexsil ni Mkenya. Mi nasema ili siku wewe kama Mkenya utakuja na kitu yako tukusupport. Si utategemea tukusupport kama ni kitu legit. Na watu walikuwa wanasema, oh, mimi ni negative. Mimi nikiwaambia ngoma ni ya ufala, ni ya ufala. Unaona, nikiwaambia hii ngoma haiwezi, haiwezi. Nikiwaambia ngoma inaweza, na nakaa hapa kama sauti ya ground nikisema hii ni hatari, ni hatari. Hata tukiamua kurudi nyuma, unajua, ingia hapo kwa Lexsil, rudi nyuma kwa ngoma zake zile za kitambo. Ni ngoma gani ya Lexsil utasikia ni ya kifedule? Ni swali tu. Kuna ngoma yote, hata ukirudi nyuma hizo ngoma zote Lexsil ametoa, kuna hata moja ya kifedule? Hakuna. Then why are we not supporting Lexsil? Na hivi hivi tukisha support Lexsil, tunashika msanii mwingine tunamsupport. Mi nawaambia sahii sijui ni siku ngapi nimesikia tu ngoma za Kenya. Sawa, nimesikia ngoma za nje, lakini mbili tatu, mbili tatu, alafu tena ingine. Mtu unajifanya kwanza, kuna tusichana twingine tunakuanga tufedule na tumwanaume tunashindanga na ma earphones. Ati me I don't listen to Kenyan music, na bado unapanda matatu unakalia sosa. We ni mtu wa kishebe dubla lifuaka wewe. Si mnajua hao watu wa kisampuli sampuli. Wanaweza enda kulipa show ya hao wasanii wa nje sijui 3000, 5000, lakini msanii wetu ule hatari ameweka show, ule ako serious, hawawezi msupport. Angalieni Nikirudi kwa Mshale Boy na Charlie Chaplin, show zote zile wameweka ni za club. Charlie Chaplin alilaunch album yake kwa club. Yaani ni wasanii microwave. Wasanii wote wale wameisha wa clout ni wasanii microwave. Naget, si wasanii wale wa hatari zi. Naget, kuna verse fulani Nyashinski aliimbaga akisema sijui nini si clout, siwezi kumbuka, but alikuwa anasema kama kitu ni kali ni kali, hakuna sijui ati kusema hii ati madrama mingi ndo atoe ngoma. Na tumeona hiyo na Nyashinski, album zake zile zimehit hapa Nairobi, because mi huambia Nyashinski is a local artist hapa Nairobi. Msiwahi kuwa na akili ati Nyashinski atapeleka mziki ya Kenya mbali zi. Album zake zote na ngoma zake zile zimehit hapa Nairobi, Nyashinski hajaitumia kiki. Ama kuna siku tumeona Nyashinski akitumia kiki pali popote? Hakuna. Hii ni time ya kusupport Kenyan music, na si Kenyan music zi. Hii ni time ya kusupport wasanii wa Kenya, wale wanajua kitu wanafanya na wale wanatupatia sound safi, sound fresh. Wasanii wa clout wachaneni nao. Wasanii, tafuteni kazi zingine za kufanya kama wewe ni msanii wa clout. Saa clout imeisha. Ni sad sana tunaona wasanii wa nchi zingine wanafanya vitu kubwa kubwa, na sisi ati sisi wasanii wetu hawezi fanya kitu. Wasanii wetu wameshindwa kupata ni support kutoka mafans. Wakenya wanatakanga tu kusupport wasanii saa ile wako chini, saa ile wanateseka. YouTuber amekuja amerekod msanii anaishi kwa bed sita. Huyu ndo alikuwa ameimba ile ngoma eh. Lakini saa ile wasanii wanafanya vizuri kwa support, hai ni noma. Mimi nasema kama hii ya mapiano tour, amapiano tour, amapiano tour inafaa kuwa cancelled. Endeni kwa hiyo page ya Joe Muchiri mwambie afanye hiyo kitu kwa kichwa yake. Leo nimepitana na video za South Africa kaa 10, vile ma South Africa wanafanya watu kwenda kwa comments, naona hata watu wanaandika boycott South African music. Mbona yani, unajua mi hata tuseme afadhali kidogo ngoma za Nigeria kidogo, afadhali kidogo ngoma za Tanzania tunaweza elewa. Nikikwambia unieleze hizo vitu za mapiano za ufala unaimba, unaweza niambia? Na jana niliwaambia wa Nigeria wamekataa msanii yoyote ule anaimba language hawaelewi, haezi ingia huko. Chunguzeni muone ni wasanii wangapi wale wanaimba language wa Nigeria waelewi wako huko. Wasanii wengi wale wanaimba wasanii wengi wale wameingia Nigeria wanaimba Kizungu, hawaimbi sijui Kizulu ama kinini, wanaimba Kizungu. Wa Nigeria hata achana na amapiano, hawa wasanii wa French, wasanii wa Lingala, hakuna. Hiyo ni upuzi wa nini wa Kenya ndo hufanya kuingiza ngoma zote, kuingiza ngoma zote, lakini zao ziko huko nje. Ni sad sana. Endeni kwa hiyo page huyo Joe Muchiri, mwambie afanyie mapiano kwa mgongo yake. Nimeona hata yani sikuwa najua hako ka DJ sijui ka DJ fulani ka Kifedule ati kamekuja Kenya. Ni kama hiyo show ilishafanyika, sikuwa rada. Unanipata? Afadhali niseme mjue, nawaambia till the day kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuwa msanii, kwenyu kutakuwa na mtu anataka kuimba, ndio utarudi utasema ai, kumbe haka kafala kalikuwa kanasema ukweli. Of all the things, mbona tuna hiyo amapiano tour for what? Wa South Africa wenyewe ni roho mbaya, wanapiga Waafrika wenzao, wameshindwa kutoa wazungu kwao. Sasa wanatolea Waafrika hasira. Mshaona ile mambo Mbudame amekasirishwa huko job, alafu anakuja kupiga wife kumtolea hasira. Maget, wa South Africa wameshindwa kudeal na shida zao, wameshindwa kudeal na wazungu, wanatolea Waafrika wengine hasira, ati wa Ghana, wa Zimbabwe. Watu wa South Africa wamelaaniwa, waizi hao. Mliona, nilikuwa naona hata documentary ingine ya demu mwingine wa South Africa aliua watu ndo chali yake sijui boyfriend yake aepe jela, wakashikiwa sijui Tanzania sijui na manga. Achaneni na hiyo. Ukienda tu uangalie zile crimes hufanyika South Africa, unaweza fikiri ni movie. Mliona the other day wa South Africa watatu hadi midem wamenyonga taxi driver ndo wamuibie simu.
Such a pathetic country na tuna support mziki yao. Africa boycottini. Hii si hata Kenya, Afrika yote inafaa kuboycott ngoma za South Africa because wasanii wa South Africa wako na voice sana, au ndo wanafaa kuongea against hizi vitu, lakini hao waongeagi, wanawatoleaga amapiano mdance na wanafukuza watu wao na wanafukuza watu wenyu kwao. Sasa niambie sasa, niliona ingine tena inafanyika Ghana, ati wanafukuza wa South Africa kwao. Sasa tutaishi Afrika inakaje? Instead Africa unite. Eh? Hadi nikakumbuka Bob Marley, Africa unite. Ah, wacheni kusapotiwa mapiano. Kama wewe ni fan wa mapiano unapenda hizo ngoma sana, zile ngoma uelewi, zisikie kwa YouTube na uziache huko huko kwa YouTube. Unanipata? Unapenda mapiano sana? Eh, ni sawa. Zisikie huko kwa YouTube. Wacha zibaki huko kwa YouTube. Lakini usiende extend ya kwenda hizo show unalipa, hata hujui kitu unaimba, labda hata unaimba mimi ni shetani, mimi ni shetani. Joe Mushiri ashakula doa hapo. Boycott amapiano tour, boycott ngoma za South Africa and let